Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Chesiyo, eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, baada ya familia moja kupoteza wana watatu mmomonyoko wa udongo ulipopelekea nyumba walimokuwa wamelala kuporomoka. Wakazi wa eneo hilo la Chesiyo wamesema watatu hao waliokuwa wamelala kwenye nyumba moja waliaga dunia papo hapo, huku wazazi wao wakijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Watoto watatu wamefariki, wawili walizikwa na mchanga, mmoja alifariki, nyumba ilimgonga kichwa, misumari ilimgonga na akafariki baada ya kushughulikiwa kupewa first aid, lakini haikuwezekana. Baba ya mtoto aliumia, mguu zake zilivunjika na alipelekwa hospitalini. Mama ndiye amepelekwa asubuhi hospitali, baba alipelekwa hospitali Dreamland, lakini haikuwezekana, kapelekwa Bungoma.
Kila kitu imebebwa, hakuna namna yeyote tunaweza fanya. Tunaomba serikali mtusaidie, tuna uchungu.
Aidha, wametoa wito kwa idara ya majanga kaunti ya Bungoma kuzuru eneo hilo la Chesiyo na kutoa msaada wa vyakula, kando na kutoa wito kwa serikali kuwatengea maeneo mbadala ndiposa maafa zaidi yasiweze kushuhudiwa.
Watu tangu mvua ianze katika nchi yetu ya Kenya mpaka sasa hivi hawajawahi tua pande hii ya Mlima Elgon kuambia watu wetu wateremuke waishi mahali kwingine. Kwa nini wangoje wakati huu? Watu wetu wamekufa, watu wetu wameumia, vyakula hakuna, imeenda na maji.
Tunaomba Mheshimiwa Kapondi, mahali ulipo, wewe ni kama baba wetu ambaye tunategemea, uje utuangalie jinsi tulivyo hapa kwa mlima, tuko na shida.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Chemondi, Martin Naibei, amethibitisha kisa hicho na kuwataka wananchi kuhamia maeneo salama ili kuepuka majanga mengine kutokea.
Wito wangu labda kwa wakazi wa sehemu hii, waja tuitafute sehemu ambazo zitahifadhi maisha yetu, tutafute sehemu salama kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tuone umuhimu wa maisha yetu kulingana na ule mvua ambayo imenyesha usiku huo wote. Chakula kimeharibika. Tunawasihi wale wahifadhi wahisani wetu, popote ambapo mtasikia sauti hii, waja tujumuika pamoja ili tunusuru maisha mengine zaidi ambayo hatutarajii kuipoteza.
Immaculate Karemi, Undugu TV.